New Year. Pengine utakuwa unajiuliza kwa nini nimesema hivyo. Leo ni tarehe 11 Septemba mwaka 2024, siku ambayo Ethiopia wanasherekea siku kuu ya mwaka mpya. Huko wanasherekea kuingia kwa mwaka mpya mwaka 2017, lakini kwa huku bado tunatumia kalenda ya kimataifa ambayo inasoma ni mwaka 2024. Ikumbukwe kuwa Ethiopia wanatumia kalenda yao inayokwenda kwa jina la Ge'ez, kalenda ya kimataifa kwa maana civil state calendar. Kalenda hii hutumika tu huko Ethiopia, lakini kwenye masuala ya kibiashara, masuala ya shule ambapo pengine huwa yanaenda kimataifa zaidi, basi hutumia kalenda ya kimataifa ambayo inakwenda kwa jina la Gregorian calendar. Nikujuze tu kwamba wakazi wa Ethiopia kwa siku ya leo wapo likizo, kwa maana wafanyakazi wapo likizo, shule zimefungwa kwa maana wanasherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Lakini kitu chingine ambacho nikujuze ambacho pengine utakuwa hukifahamu ni kwamba siku ya Christmas ambayo huwa tunasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12, wao huwa wanasherehekea Januari 7. Kila mwaka, kila ifikapo Januari tarehe 7 huwa wanasherehekea sikukuu ya Christmas. Ni hayo tu, pengine utaweza kunielewa zaidi, lakini ukitaka kufahamu zaidi historia ya kwa nini Ethiopia wanatumia kalenda hiyo, basi ni mambo ni mengi. Ukijaribu kuchimba ndani yake utakutana na vitu vingi sana ambavyo vimechanganyika. Kuna masuala ya kidini, lakini pia kuna masuala ya kiserikali, lakini muhimu ni kwamba Ethiopia kwao leo ni sikukuu, na tuwatakie heri ya mwaka mpya. Happy New Year to all Ethiopians. Mimi ni Naila Shomari, hii ni Global Link na keep on watching Global TV.